Mama wa wote. Siku moja nilimsikia askofu fulani akimtania mtawa wa shirika fulani. Sister, sina lengo la kumlenga mtu yeyote, mimi ni mgeni hapa, siwafahamu. Nimekumbuka tu hiki kisa. Yule askofu akamsogelea sister, akasalimiana pale, walikuwa wanafahamiana, akamwambia sister, shirika halina vitambaa vya kutosha. Sister akamwambia, unasemaje baba askofu? Akamwambia shirika halina vitambaa vya kutosha. Akamwambia, unamaanisha nini bwana, sikuelewi. Askofu akamwambia, nakuona unanenepa sana, utawamalizia wenzio vitambaa vya kushona mavazi ya utawa. Kwa hiyo alikuwa anamtania kwamba amenenepa sana, na kwa kunenepa kwake maana kila mara angekuwa anabadilisha mavazi, anashonewa habiti mpya. Kwa hiyo akawa anamtania kwamba apunguze unene ili asipunguze vitambaa kwa ajili ya masista wenzie kule shirikani. Kisa hiki nimekikumbuka ninapotafakari mafundisho ya siku ya leo katika maandiko matakatifu yanayoonesha hatari ya kukosekana kwa upendo katika jamii inachochewa na upungufu wa rasilimali, upungufu wa vitu tulivyo navyo. Ikiwa vitu ambavyo tunavyo havitoshi, kuna wakati fulani wanadamu tunapungukiwa ama kuna hatari ya kupoteza upendo katika namna ya kushirikishana na kujaliana. Ndio asili katika maisha yetu ya kawaida majumbani kwetu, kwa sababu ya uhaba wa vyakula fulani fulani, nasikia mama anawalea watoto wake kujali wengine kwa kumkataza usikombe mboga, si ndio jamani? Wewe usikombe mboga, kula kidogo kidogo na wenzio nao wafanyeje? Wapate. Lakini kimsingi kwa sababu mboga haitoshi, haipo nyingi. Ukienda familia za mboga 7, lugha ya usikombe mboga haipo tena, si ndio jamani? Hongereni wanakwaya na tai zenu nyekundu. Napanda chombo cha usafiri, abiria wamejaa, wapo wengi, ndio tunawafunza vijana, acheni siti kwa watoto, kwa watu wazima. Mtu mzima ameingia, mpishe akae, kwa sababu viti havitoshi. Makanisa ya vijijini ukienda sehemu nyingi unakuta wametandika mkeka, wameweka chini ili watoto wakae chini kwenye mkeka, watu wazima wakae kwenye viti vichache vilivyopo. Sasa inapotokea kinyume na kutokujaliana huku, ndipo yanaibuka mambo makubwa mawili yasiyofaa katika jamii ya mwanadamu. Jambo la kwanza, chuki baina ya mwanadamu na mwanadamu. Na jambo la pili ni wivu baina ya mwanadamu na mwanadamu. Katika mtazamo mpana zaidi, kwa sababu sisi ni taifa masikini na hatuna uwezo wa kutosha wa kiuchumi baina yetu sisi wenyewe, kila siku wimbo wetu tunawakemea wale wenye dhamana na nafasi ya kupanga na kuratibisha mikakati. Acheni rushwa, si ndio jamani? Acheni rushwa kwa sababu fedha tulio nayo haitoshi. Tuitunze vizuri ili tufae sisi sote. Jalini sisi, mtujali sisi ambao hatuna uwezo na mamlaka ya kupanga na kuratibisha mikakati. Lakini yote hii chanzo chake ni upungufu wa rasilimali. Upungufu wa rasilimali unabomoa upendo baina ya mwanadamu na mwanadamu. Upungufu wa rasilimali ndio unachochea wivu na wakati mwingine unaleta chuki baina yetu, na hivyo amani inatoweka. Leo tuombeane. Tuombeane, tuwe na roho ya kujaliana, roho ya kumjali mwingine, nguvu ya ukarimu na upendo kwa wengine. Ndio mwandishi wa somo la kwanza anawaonesha wana wa Israeli watokao utumwani ambao wamerudi hawana kitu kabisa, lakini wanasikia sauti ya Mungu inayosema njooni mle, mwenye kiu aje anywe, mwenye dhiki aje apate faraja kwenye kidogo tulichonacho katika nchi yetu. Ni mwaliko wa ukarimu. Maana ikikosekana ukarimu baina ya mwanadamu na mwanadamu, ndio inapoibuka ile chuki na wivu. Wakati fulani tunashindwa kumuona Mungu aliye katika sura ya jirani. Tunashindwa kumtambua Yesu anayekuja katikati yetu kwa kumtambua katika sura ya mpendwa jirani. Ndio mwandishi wa somo la pili anasema, nini kitakachotutenga na upendo wa Kristo?
Je, ni njaa au ni kiu au ni dhiki, kukosa mavazi? Jambo gani linanifanya mimi nisimuone Kristo aliye katikati yangu? Sema hayo yote ni ya kupita, lakini mwanadamu ana hadhi na heshima yake. Mungu atusaidie tuweze kumtambua mwanadamu aliye katikati yetu, tumshirikishe upendo, tumshirikishe ukarimu. Wafuasi wa Yesu wanadhihirisha ubinadamu wetu katika somo la Injili. Yesu baada ya kulia na maumivu ya kumpoteza Yohane Mbatizaji, hapo anaweza kusali, anakuja anawaona wengi mithili ya Yohane Mbatizaji mbele waliokuwa wakimfuata kusikiliza na kufuata mafundisho yake. Anawahurumia, anaona ile sura na mfano wake katika nyuso zao. Anawajaribu wanafunzi, anasema tupate wapi chakula tuwalishe watu hawa? Kibinadamu inagoma, na mitume wanamwambia Yesu haiwezekani.
Tulicho nacho hakitoshi kuwalisha watu hawa, tunakuomba waruhusu waondoke waende zao.
Yesu anasema hapana, hatuwezi kuwaruhusu kuondoka waende zao, wapeni ninyi chakula. Na wafuasi wanasema bwana, sisi hatuna chochote cha kuweza kuwalisha watu hawa, watu hawa ni wengi sana, adhama yetu, mali yetu, uwezo wetu haukidhi kututosha sisi pamoja na wenzetu. Yesu anapozidi kuwachokoza mitume, hawaoni kile ambacho wao wamekitunza kwa ajili ya kwao wenyewe 12 pamoja na Kristo Yesu Bwana wetu. Wanaona mali iliyo kwa kijana mdogo huyu, ndio wanaonesha kwamba kuna hiki ambacho kinaweza pengine kinawezekana ndicho kilichopo sasa hiki, lakini hakifai chochote Yesu, hatuwezi sisi kushirikiana nao watu wote hao. Lakini Yesu anapowaomba ukarimu wao na wanapothubutu kuisikia sauti ya Kristo Yesu Bwana wetu, inakuwa faraja, furaha na amani kwa watu wengi sana. Wapendwa ndugu zangu, katika tafakari na fikara hii ya nguvu ya ukarimu kwa ajili ya kuleta furaha na amani na kudhihirisha Mungu aliye ndani mwetu, nilitafakari ule usiku wa kesha ya Pasaka, tunapoanza ibada ya moto na padre kiongozi wa ibada anapokuwa na ule mshumaa wa Pasaka. Katika giza lile la usiku wa Pasaka, katika mashaka yale ya usiku wa Pasaka, tujui pa kukanyaga ni wapi, twende kwa namna gani, inafika ule wakati wa tafakari kubwa sana, wakati ambapo kasisi anatualika sisi tuwashe mishumaa yetu midogo midogo kutoka katika mshumaa wa Pasaka. Saidieni ninyi mliovaa tai nyekundu wanakwaya, ule mshumaa wa Pasaka ukiwasha mishumaa mingine unapunguza moto wake, unafifisha namna ya kuwaka, badala yake unakuwa sababu ya kuwaka kwa mioto mingine. Ndivyo Kristo anavyotufundisha. Pengine ningesema ndio tafakari ambayo tuondoke nayo kwa siku ya leo. Kadiri ninavyokuwa mkarimu kwa mwingine, Mungu hapunguzi nilicho nacho. Badala yake inakuwa ni sababu, fursa na nafasi ya kuchota neema na baraka tele kwa Mwenyezi Mungu. Mungu afungue macho yetu na masikio yetu tuweze kuona na kuelewa nguvu na maana ya ukarimu. Wiki iliyopita alitushirikisha mfano, kisa chake bwana mmoja. Nasema alikuja padri mpya parokiani kwao, alikuwa ni parokia mpya kabisa, na padri yule alipofika pale baada ya kuadhimisha misa, yule padri mgeni akaanza kuwasema kwa jinsi ambavyo thamani ya kanisa zilivyochakaa, zilivyokuwa hazina hadhi. Anasema mnamweka Yesu katika mazingira haya. Akawasema sana, akasema sasa leo naanza harambee na naomba leo tuanze kutafuta milioni 3 kutoka hapa. Ilikuwa ni Dar es Salaam. Watu wote wakapigwa na butwaa. Kwanza walisemwa, walijisikia vibaya, lakini pia harambee ya haraka haraka hawakujipanga. Bwana mmoja kama alikuwa anasimulia, anasema yeye alikuwa na 600,000 mfukoni. Alipogusa na lile neno akatafakari, alikuwa na mipango nayo ile 600,000, lakini akasema ngoja tu nimtolee Mwenyezi Mungu kwa ukarimu wake. Akaingiza mkono mfukoni akatoa 500,000. Akaenda akafungua ile harambee kwa kutoa 500,000. Ile harambee aliyoianzisha ikanyanyua mioyo ya watu wengine wengi pia, wakaendelea kuchangia, ingawa hakufika ile milioni 3. Lakini ile fedha yake ilimuuma. Sema fedha yangu iliniuma, sababu ilikuwa na mipango nayo na malengo nayo.
Ila alimtolea Mwenyezi Mungu. Baada ya hapo maisha mengine akaendelea. Kesho asubuhi akarudi kazini. Nasema alipofika kazini, bosi wake akamuita akamwambia, fulani, hivi wewe hauhitaji msaada wa mafuta kwenye gari yako? Akamwambia, bosi, ninahitaji, lakini sera yetu hairuhusu, utaratibu wa ofisi hauruhusu. Akamwambia, achana na utaratibu wa ofisi, achana na sera. Na kuuliza wewe hauhitaji msaada wa mafuta? Kwa hakika bosi, nahitaji. Akamwambia, basi andika maelezo, peleka kwa HR, peleka kwenye idara ya fedha, wakuandikie uweze kupata mafuta kuanzia leo. Akafanya ule utaratibu, akapeleka, akarudishiwa na kadi yenye mafuta ya kiasi kile kile cha shilingi 500,000. Leo hii tunavyoongea ni zaidi ya mwaka wa 10, kila mwezi anapewa ile 500,000 ambayo alitoa mara ngapi? Ila ameipata zaidi ya mara 10,000 mpaka leo hii. Sio nasema fumbo la mshumaa wa Pasaka. Tunaposhirikisha wengine ukarimu, Mungu hapunguzi cha kwetu. Badala yake Mungu anafungua milango mingine katika maisha yetu. Pendwa ndugu zangu, niwaache na tafakari ya Dominika ya leo kwa maneno haya matatu. La kwanza ni janga. Kila mwanadamu anapitia majanga fulani, iwe katika utendaji ama katika mahusiano. Mtihani wetu mkubwa ni kukubali kwamba mimi nipo kwenye janga, pengine la afya, kukubali mimi nina changamoto ya afya, pengine ya kiuchumi, kwamba mimi nina changamoto ya kiuchumi, pengine ya kifamilia katika mahusiano, mimi nina changamoto ndani ya familia. Tukubali kwanza janga. Nasema kukubali tatizo na kutambua tatizo ni mojawapo ya suluhisho la pili. Kwenye janga tujaribu kadiri inavyowezekana, tujaribu kadiri inavyowezekana kujaribu kulitatua tatizo. Kwanza tunakubali kuna janga. Pili, jaribu kulitatua tatizo. Omba Mungu akupatie neema ya kujaribu kulitatua tatizo. Tusilikimbie tatizo kama ambavyo wafuasi wa Kristo walitamani kulikimbia tatizo. Sisi tusilikimbie tatizo. Na mwisho, kwenye tatizo, kwenye janga, unapolikubali, unapojaribu kulitatua, mwisho kabisa ujilinde mwenyewe. Ilinde nafsi yako, ijali nafsi yako, hakuna mwingine kama wewe. Kwa hiyo kujijali mwenyewe na kujipenda mwenyewe ni kumpelekea sifa na utukufu Mwenyezi Mungu aliyeko. Majanga yapo, kujaribu ni wajibu wetu na kujilinda ni shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu natusaidie.